Habari yako kaka?
Salama, habari za kazi?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Ustazi Simba.
Iwe Ustaz Simba ukiwa ni shabiki wa Simba Sports Club. Leo
Mchezo umeniuma sana na umeniuzi. Kwa sababu nimeshuhudia uwanja wa Taifa, nilikuwepo mechi ya Pamba na Simba, nikarudi Chamanzi tukadraw, tukahuzunika hivyo hivyo.
kwa nini?
Sasa nimerudi tena Kirumba hapa. Haiwezekani watuletee wachezaji kwenye gari alafu wasicheze.
Kama mchezaji gani?
Kama Chama, Inonga, wanatoka tumungia mkono alafu wanaondoka. Sasa ina maana gani kwetu mashabiki?
Lakini mwalimu Wese ndo anajua kwamba nani ni nani wanaweza kufaa katika mechi hii.
Mwalimu asimiliki timu, timu sio ya kwake. Mwalimu timu ameikuta.
Sasa mwalimu si ndo bosi?
Ubosi wake ni mshahara wake.
Yeye ndo anawajua wachezaji.
Anawajua, lakini sasa na sisi hatuelewe. Sio kwamba anatupangia anavyotaka yeye. Mechi ya juzi Chamanzi tulizidiwa kiwango nani kiungo pale katikati. Kanoti alifeli na Mzamiru. Hata jana, hata leo hivyo hivyo. Hata leo hivyo hivyo. Kiungo kimekufa. Kanoti amefeli. Ruanga amefeli. Alafu namnganganiza tena kukaa uwanjani. Haina maana. Sasa kama wapo watuambie, Au sasa anapokuwepo acheze mpira.
Kwa hiyo tamani acheze nani na nani?
Mimi natamani mchezaji kama yupo haumwi. Yuko mzima kabisa na haumwi. Na hapa anatoka nje anatusalimia kwenye gari alafu anarudi ndani analala. Ina maana gani?
Haya, mimi nataka nisikie mwingine shabiki wa Simba Sports Club hapa.
Kama amechoka tuachie. Alafu na refa kingine.
Sogea kwa hapa. Unaitwa nani?
Naitwa David Chesco. Mimi ningependa kusema kwamba kitu cha kwanza kabisa, mimi naomba niupongeze uongozi wa Simba kwa kazi nzuri ambayo wameifanya miaka 4 au 5 iliyopita hiyo. Ila kuna kitu ambacho nilikuwa nataka ni shauri Simba, wachezaji wengi wa sasa wamechoka.
Wamechoka vipi na wanaupiga mwingi?
Yaani fatiki. Wanafatiki, wachezaji wengi wa Simba wamechoka.
Kama nani aliyechoka?
Mfano Boko kachoka, fatiki. Umeona kina Shomari anaumia. Sio kwamba anaumia tu kapenda, ila ameshachoka, mwili umegoma, wametumika muda mrefu sana. Kitu cha msingi, uongozi wa Simba tunaomba sana kwenye usajili wafanye vizuri, unaona. Kwa mfano kuna wachezaji ambao walikuwa wanawahusisha kina Adebayo, kina Stefan Aziz Ki inasemekana anaenda Pyramids. Adebayo inasemekana anaenda Bakane. Basi sawa, basi hata kama watu wapati, lakini tafuteni wachezaji quality kimataifa. Hatuwezi hata mwakani kwa ligi kwa kikosi hichi kama tutachukua wachezaji quality wenye quality ya juu tutashindwa. So unaona kwa mfano Yanga ana wachezaji experienced, wametoka sehemu moja Kongo wote wanaelewana.
Kama kina nani?
Juma Shabani, Bangara, Aucho wanaelewana, chemistry imekubali.
Aucho katoka Uganda.
Sasa sisi tukasajili wachezaji ambao wanakuwa. Unaona, kwa mfano kina Sako, kina nani, ndio wachezaji wazuri, lakini wale wanahitaji muda. Lakini sasa kama unataka kupambania ligi, nitakiwa ununue wachezaji ambao ni top quality. Leta wachezaji wa maana. Ndio viongozi wanafanya kazi nzuri sana sana sana.
Kwa hiyo wewe ulitamani kwamba kuna wachezaji wako Yanga pale ulitamani waone wakicheza kikosi cha Simba.
Yaani unajua nini mwandishi? Ukweli lazima useme, sawa? Lazima useme. Alafu pia kitu kingine, sio natamani kuwaona wachezaji wana perform vizuri.
Sasa si ndio haya unatamani pia hata uwaone huko aje?
Sio waje huku, wachezaji wako wengi ambao ni bora, sio tu wa Yanga, unaona? Wachezaji wengi. Hao kwa mfano unaona kuna Zemanga Soze. Zemanga Soze bonge ya mchezaji. Nathan Idumba.
Wewe ndio unataka wakachukue huko.
Hao ndio wachezaji ambao watakuja kuinua Simba na itafanya vizuri.
Kwa hawa waliobaki mpaka sasa hivi.
Yaani kwa hao waliobaki Simba kiukweli, labda unaweza kumacha Manula. Sawa, Manula anaweza akabaki. Sawa. Shabani, nani huyu Shabalala, Kapombe, Inonga, hao wachezaji ambao wanaweza wako bado wako kwenye form. Ila otherwise wengine hapana, kikweli watu wengi wamechoka.
Leo.
Kwa kweli dada yangu la kusema sina.
Kwa nini unakosa la kusema?
Kwa kweli la kusema sina. Sina, niseme tu hivyo sina. Ila tunapenda kuambia wana Simba wenzangu Tusikate tamaa, tuzidi timu yetu kuipa moyo, tuzidi yani tuipende, tuinyanyue.
Wasikate tamaa. Yes. Na tujipange vizuri
Kwa matokeo haya inatosha kusema kwamba mtani Young Africans Sports Club ananyanyua kwapa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC.
Hiyo ni sawa sawa sawa, hiyo sawa.
Labda ale mlenda. Labda kale mlenda.
Kwa nini?
Mwana Yanga labda ale mlenda.
Kwa nini?
Hapo ndio ubingwa atauchukua, lakini kwa upande wetu wana Simba, Yanga tunamuweka hapa.
Bado hatujakata tamaa.
Alama 12 sasa hivi wamepita.
Hatujakata tamaa.
Kuna?
Sasa hivi wamepita alama 12.
Wamebakiza mechi ngapi muulize?
Kwa kweli naweza nikasema kwamba kwa kuwa ni nje ndani, basi na sisi itabidi tuwe ndani, ila na uhakika wakija kwetu hapa siku tutakaocheza nayo, mwana Yanga yani hakikisha tunapiga 4.
Vipi? Na tarehe 28 mnakutana nao hapa hapa CCM Kirumba.
Hapa hapa kwetu patamu, kwenye Sato, kwenye Sangala, kwenye Gogogo, kwenye Ningu, tunakubali vyote waje, lakini tunasema hivi, Kuja kutoka labda
Labda.
George Mpole leo mapema sana katia kambani katimiza idadi ya magoli 14. Wanasimba mwanzoni walikuwa wanasema kwamba wanatamani leo kumuona George Mpole akiongoza magoli. Wewe vipi? Umo?
Sawa, japo Ndio huzuni kidogo, sio sana, kidogo tu.
Mbona hii sawa ya chini sana? Lakini umeona performance yake?
Kwamba
Umefurahi?
Nimefurahi la kishingo upande.
Mbona kishingo upande?
Na ndio hivyo, siku zote mtu kishakatwa, sio kwamba utaota hapo hapo.
Kwa matokeo menyewe.
Kwani unatamani kiatu cha mfungaji bora msimu huu apate nani?
Mpole.
Kwa kweli kwa kusema Kongo hakitoenda.
Kwa nini?
Kitabaki
Tanzania.
Kwa atachukua George Mpole.
Ya kabisa, na uhakika 100%.
Hapana, sijapoa.
Unaitwa nani?
Be?
Unaitwa nani?
Naitwa Leokadia.
Leo mchezo umeonaje shoga yangu?
Kiukweli mchezo ulikuwa mzuri ila sijafurahishwa na matokeo, maana sisi huwa siku zote tunatarajia ushindi.
Yaani siku zote nyinyi mnataka mshinde tu, lakini sasa mpira sio na matokeo matatu.
Sifa ya Simba ilivyo. Lakini tumepokea matokeo, hamna shida.
Lakini si mwanzo kuna washabiki wengine wa Simba walikuwa wanasema kwamba bwana leo sisi hata kama tusipowafunga Geita Gold tunatamani sasa nani Mpole aingie kambani, na Mpole kafunga bwana. Wewe hujafurahi?
Kiukweli mimi nimefurahi.
Umefurahi Mpole kufunga?
Mimi nimefurahi. Mimi binafsi nimefurahi.
Kwa nini?
Nimefurahi.
Unamkubali George Mpole?
Cha kwanza ni
Tunataka Mtanzania aongoze magoli.
Sisi tunataka Mtanzania aongoze magoli, sio Mayele.
Achukue kiatu Mtanzania.
Kwa nini sio Mayele jamani?
Haiwezekani. Hata Tanzania tuna wachezaji wazuri kuzidi Mayele. Na ujumbe kwa watani Yanga wajiandae tarehe 28.
Yanga.
Tarehe 28 watatoka wanalia humu. Wana wenyewe huwa wapinzani wetu huwa wanapenda sana kulia. Kwa hiyo wajiandae.
Yanga wanalia sana.
Sana.
Nani ushawahi kumshuhudia akilia?
Hapa wenyewe wange draw wangeshika hivi.
Sasa umemuona nani akilia?
Wanaonyesha kwa wanalia.
Kama nani?
Nishashuhudia wengi sana.
Nani wataje?
Kuna Daudi Yanga. Huwa analia machozi na ujumbe umfikie.
Daudi?
Daudi Yanga ajiandae kwa kulia kwa machozi.
Hiyo tarehe 28.
Tarehe 28.
Mwingine?
Tena aje amekunywa maji mengi asikaukiwe maji.
Na mwingine?
Na Mayele yale sana. Anakutana na Inonga.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.